Angalia taarifa ambayo ina maswali mengi na ya kuhuzunisha ni kwamba familia moja hapa Nairobi inalilia haki kutokana na kile wanasema ni jamaa yao kutelekezwa na hospitali moja hapa Nairobi.
Na marehemu Justus Ondimo ambaye kabla ya kufariki kwake alihudumu kama mkuu wa polisi wa kituo cha Meru, inasemekana kwamba maisha yake yangeokolewa endapo wahudumu wa hospitali ya Nairobi West wangewajibika.
Hata hivyo, hospitali hiyo inasema kuwa Ondimo alifika hospitalini akiwa amefariki.
Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Ni shughuli ya maandalizi ya mazishi ya marehemu Justus Ondimo aliyehudumu kama mkuu wa polisi wa kituo cha polisi cha Meru. Kifo chake kilitokea Jumatano iliyopita, hata ingawa kimeibua maswali chungu nzima.
This is my father I'm with here. I'm at the hospital entrance. Nobody is attending to my father.
Hii ni baada ya video hii iliyonaswa na mwanawe ndani ya gari nje ya hospitali ya Nairobi West akilalama kuwa babake hakuwa anahudumiwa.
So one of the doctors came and he said, we are waiting for a stretcher, a stretch for us to take dad in to go and check him. Then I'm like, is there one stretch in this hospital for you to keep someone at the hospital entrance for more than 1 hour? Immediately when I started recording, that's when the stretchers came and the nurses and the doctors, they came, took him, put him in.
Dakika chache tu baada ya kukubaliwa ndani ya hospitali, familia inasema waliarifiwa kuwa tayari mzee Ondimo alikuwa amekata roho.
I'm not yet mourning my dad. I'm mourning the, like, why do people have to be so inhuman like that? My dad was in that entrance. My mom was screaming, asking for the doctors to come and like.
Familia iliripoti kisa hicho kwa afisi ya wakili wa hospitali hiyo na kupatiwa ahadi kuwa swala hilo litashughulikiwa. Kulingana na afisa mkuu wa matibabu katika hospitali hiyo Andrew Gachie, mzee Ondimo alifikishwa hospitalini akiwa amefariki na kwamba kuna daktari aliyethibitisha hilo na kutoa maelezo kwa familia. Hospitali pia imethibitisha kuwa afisa huyo wa usalama alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo kati ya mwezi Januari na mwezi Machi mwaka huu. Kwa sasa kitendawili cha ukweli kinasubiri uteguzi wa uchunguzi unaoendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.